Na haya ndiyo maisha ambayo anaishi yeye na mamake mzazi. Hapa ndio nyumbani. Ameshaingia ndani, anaweka vitu vyake hapa. Ilikuwa tayari usiku ushaingia. Anataka kupika sio kwa ajili ya chakula chake cha jioni. Ya. Anaanza kupika msosi. Yaani sio kwamba chakula atakiona nyumbani, hapana. Ana mchele huo hapa. Mchele ndo kama hivyo tena. Basi anajisomea Biblia, anaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu wake, Mungu ampatie maisha mazuri, anapigana. Ndio hivyo, yuko hapa anaendelea kupika. Lakini kuna kitu kinamshtua. Hakuamini. Ilibidi aweke Biblia hapa. Anakutana na TV inchi 50. Ilibidi aende akamwone mamake. Hakuna deki mama kamkosa na kisu. Wow! Maana mama anaishi na kisu ese. Ambaye mtoto vipi? Unakuja kidesign design nitakuua mimi. Binti amekasirika. Amekasirika akasema, kumbe kwa sababu umeona ile TV ndio umechemka.
I told you you will think.
Kila siku nilikuwa nakwambia utanishukuru siku moja.
A knife isn't power.
Hichi kisu kwanza ndio maisha. Na ndio maana mimi nalala nacho, na ndio siku zote mimi nakufundisha upambane katika maisha yako, utakuja kufa.
I have some good
Sasa nataka nikupe taarifa nzuri. Nataka nikupe habari nzuri.
spender.
Binti anauliza nini?
What you could buy all of
Umetumia pesa yangu yote? Sijatumia wewe pesa yako wewe. Sasa pesa umetolea wapi?
you didn't.
Najua huwezi kuwa na pesa. Kuna pesa ambayo binti aliweka hapa kama akiba na kama milioni.
All
Sasa akaanza kuona kwamba mama huenda kaenda kununua TV.
my
Naambia hapana, sijaenda kununua TV. Pesa yako ipo.
also
Wala sijatumia pesa yako. Sasa nataka nikuambie ukweli. Ni kitu gani ambacho mimi kimenifanya leo nina pesa kiasi hiko mpaka nimenunua TV, nimenunua na vitu vingine. Mama anakula mkate wake na maji.
this time
Sio ni chai, anajijua mwenyewe. Anataka kumpa taarifa nzuri sasa mtoto wake.
I found you a husband.
Anasema nimepata mume wako. Amezaliwa Mexico, sijui amezaliwa Puerto Rico. Umepata mume? Naambia eh.
He's gonna be here tonight.
Atakuja leo usiku.
One.
Sasa cha mume nenda kaoge.
Look,
Nimekupatia mume.
I even got.
Aya, vaa nguo hii hapa. Nimekuchukulia nguo mpya. Mama ngoja kwanza.
This is worse than
Yaani hichi kitu sikutarajia mamangu unaweza ukakisema. Eti umenipatia mume.
what?
Sasa ulitaka mimi niseme nini?
Wealthy husband.
Umeshapata mume tajiri kweli kweli, mpaka kanunua mashuka haya, kaniletea mashuka, ma TV. Tajiri.
I told you.
Nimeshakwambia sijali tajiri.
He got money, but Eva
Ujali tajiri au pesa.
was handsome
We vipi mtoto wangu? Kwanza isitoshe mwanamume ni handsome.
for one of a kind woman.
Anatafuta mwanamke mwenye tabia nzuri kama wewe.
So okay.
Kwa hiyo sawa.
So there's no confusion with
Kwa hiyo mama unaamua mimi kuniuza, si ndio?
you sold me to him. Leave it.
Hey, basi.
Leave it.
Achana na haya mambo basi kama vipi.
Negative.
Wewe mpuzi sana wewe. Mimi nimekusha kutafutia mume alafu unakuja kuongea na kuza na kuza nini? Kila siku tu unakuwa kijingajinga. Unastahili mambo mazuri wewe.
Eva,
Eva.
what are you waiting for?
Sasa unasubiri nini wakati muda wa kuolewa tayari? Sitaji uendelee kunijali mimi mamako.
And it's a
Wewe ni mwanamke mzuri kama unavyojiona hapo.
opportunity.
Wewe ni kitu adimu. Sawa eh?
You stand there in the suitcase packed.
Wewe ni tajiri, umesimamia mali. Amechukua TV hapa ametuletea. Mama, haya ndio maisha yangu.
Not to be for.
Huwezi kuniuza kwa TV mimi. Unaniuzaje kwa TV sasa?
I know you. You're just planning to give it to
Sasa mpango wako wewe mkulima kipindi chote cha maisha yako. Na wakati unakalia uchumi hapo.
you. Right?
Wewe ni dhahabu unakalia uchumi huu. Wewe vipi? Uchumi unaubana bana tu na nguo za kubana hapa, wewe vipi?
Gonna have to be.
Hatutakuwa na njaa tena. Huyu ni tajiri.
Oh, yeah.
Amezaliwa Puerto Rico, mtoto tajiri, mtoto handsome. Alafu unaolewa na mwanamume mmoja tu. Mmoja. Sio kwamba unaolewa na wanaume watatu, wanne, watano watakutumia vibaya. Chakula chenye kwanza kishaanza kuungua huko. Mama kashamchemsha.
Look, you're beautiful.
Wewe ni mzuri.
You are
Yaani naweza nikasema Mwenyezi Mungu amekuumba vizuri, yani hata sijajua. Sio siku hiyo Mungu alipumzika sana, akaamua kutoa kitu mwanangu, yani akakutoa mtoto wa kike mzuri.
for you.
Mimi mwenyewe sijawahi kuona katika maisha yangu.
You know, I was young once.
Mimi mwenyewe nilivyokuwa mdogo, nilivyokuwa msichana kama nilikuwa natafuta mwanaume mzuri katika maisha yangu nimpate kama huyu. Ila babako alikuja kaniharibia.
And I was
Kandanganya danganya na visenti vyake, kuna niki zake ule.
the
Ah, nikaja nikakuzaa wewe. Huyu mwanaume ni mmoja tu anayekuwa, sio wanaume 10.
No!
No, nimeshakwambia sitaki. Tena usije ukamtaja babangu katika haya mambo. Unanichanganya kabisa. Hey, litoto libishi ili mtu tajiri kama nini aisi. Sio ni muue mtoto mwenyewe huyu. Yaani umaskini wote nyumbani, mtoto anatakiwa kuolewa na tajiri, anasikuwa tu hapa, mimi mamake najiuza mpaka leo. Mama usilie.
Was permission, not waste of time with you.
Amesikiza nikwambie kitu. Mwanamke kama mimi au wanawake kama sisi tusitoe machozi kwa sababu ya maisha. Sasa unanitolesha machozi mtoto wangu.
Be sold.
Lakini mama, mimi si wa kuuzwa.
Going to be free and alive.
Nataka niwe huru, niendelee kuwa mzima katika maisha yangu. Nifanye kile ambacho mimi nakipenda, kile ambacho nimekipanga katika maisha yangu. Sio kuniuza mama. Mimi sio kuuzwa. Jamani.
Great you.
Sasa nakukubali na misimamo yako. Na ndio maana mpaka leo unafanya kazi kwa mshahara wa shilingi 7,000.
Opportunity.
Ndio nimeyapenda maisha. Utafanya hivyo mpaka lini? Unazeeka mwanangu, uchumi unaokalia. Yaani mimi ningekuwa mrembo kama wewe, leo hii ningeshakuwa tajiri. Huyu mwanaume anamtafuta mwanamke mwenye adabu kama wewe na sifa zako kazipata, na ndio maana akaja nyumbani hapa. Watu wanazililia bahati zako hizi mwanangu. Hebu muangalie kwanza mwanaume. Anakuja kukuchukua jioni ya leo.
See?
Sawa, muone kwanza. Muone kwanza, msome, utamkubali tu jinsi alivyokuwa handsome.
Address.
Basi mwisho wa siku mama alimkutanisha na huyo kijana, basi akapata nafasi ya kutembea naye. Huyo hapo. Ni kweli ni handsome. Mrefu nini? Hebu niambie ni kitu gani kingine unachokihitaji? Una njaa?
I'm full from.
Ah, jamani mimi nimeshiba.
Plus, I've been working all day.
Ah, umeshiba mama. Ah, naona tumetembea siku nzima. Gari hii hapa.
We discussed the car, Miguel.
Kwa hiyo tutaweza kuzungumza ndani ya gari au?
Yes, I know.
Ah, usijali. Sasa tuna tukamaliza tu hata hapa sehemu haina haja ya kuzungumza hapa kwenye gari kwa sababu nyumbani sio mbali na hapa. Naweza nikakuingiza kwenye gari sawa, tukaelekea nyumbani kama tulivyokuja. Lakini alikuwa anataka jibu hapo. Akasema jibu linahitaji muda, sio nikubali tu hapa hapa jamani. Ndio kwanza nimekuona leo. Na basi kama ni vipi tutembee. Tutembee sehemu nyingine, mtaani nini, tukaangalia hiki na kile na utanikubalia najua. Najua utanikubalia. Ame sawa, tutembee.
What's the secret?
Ah, jamani kwa ashafungua mlango bosi aingie. Bosi analindwa na mabodyguard wawili.
My
Basi anaendelea kuzungumza naye.
It's something I'll share with the rest.
Alisema ni kweli moyo wangu unakuwa ni mgumu sana kumkubalia mwanaume. Mpaka leo hii kama unavyoniona sijatembea na mwanaume yoyote katika maisha yangu.
Maybe so.
Ya, ndio hivyo.
I got one.
Kwa sababu umejitokeza wewe, nadhani nitakuja kuolewa. Nitakuja kuolewa nawe. Akatupa kwanza ice cream mwenyewe kashachoka kula.
I will.
Akasema sikiza nikwambie kitu. Babangu anaendesha kundi la kihalifu, wauzaji wa madawa ya kulevya, na mimi hivyo hivyo. Wewe unataka siku moja umgeuke babako ama utoke kwa babako ufanye biashara mwenyewe?
Being rich and
Ambaye ya. Lakini ndio kitu ambacho sikifikiri tena kukifanya kitu kama hicho. Kwa hiyo wahitaji kuwa huru. Sana wewe.
eight.
Leo huru vipi na kati mipango ambayo tunaipanga na babangu ni mimoja.
Slow.
Kwa hiyo utakubali nikuoe?
Say I would marry you.
Ah, anasema sawa, nimekutana naye leo lakini siwezi kukupa jibu leo. Si ulisema tuzunguke, labda unaweza kunipa jibu. Nataka nikupe hii bahati, nataka nikutajirishe binti. Sikiliza Eva.
I do like.
Unajua wewe ni kama diamond. Yaani wewe ni kama almasi.
You might be taking daughter.
Sawa eh? Sitaki nikupoteze.
Routine.
Nataka nikutengenezee maisha.
Yes.
Wewe ni mrembo eh?
The question.
Haustahili kuishi katika ile mitaa ya uswazi. Na hutakiwi kuishi katika maisha kama yale. Unajua mamako ni malaya sana na maisha yenu ni magumu. Sasa nataka niyabadilishe. Ah, dem pale pale alikasirika. Anamshika ataki, akamzaba kibao.
You're offering.
Hawezi akamuita mamake malaya hivyo. Hata kama maisha yao ni magumu, kwani alimuita? Sema kuja mwenyewe.
You can get your
Maisha yake magumu ni kweli ameyazoea na hataki ya maisha. Na anasema sitaki tena nikuone katika maisha yangu. Mshenzi wewe.
Let's go, Miguel.
Tuondoke bosi wetu. Tuondoke bwana. Haya mademu wengine bwana wanakuwa na dharau, achana nao. Sasa binti anarudi nyumbani kwa mguu. Wenzake wana magari. Wameshawahi nyumbani. Oh. Anakuja nyumbani, mamake tayari ameshachinchiwa. Mama anamwambia akimbie mtoto wake, akashindwa kukimbia. Wow! Anachapwa. Sasa jamaa anakula msosi ambao binti aliupika, anasema leo mwenyewe atakupika ajui. Yaani nimekuja hapa kutoa pesa nyingi, nimenunua TV kwa mamako, nataka nimgee pesa nyingi, nimjengee hata nyumba niondoke nayo. Atakupika hujui kumbe.
Why would
Sasa kwa nini mtoto wa malaya kama wewe usiseme ndio? Eti Maisha yako magumu kama hivi.
All that money.
Unafikiri kwamba pesa zako na nguvu ulizokuwa nazo unaweza kupata unachokihitaji?
You, I always get my.
Ya chochote kile katika maisha yangu. Hata kama umekataa, basi utaondoka kinguvu. Hatukutaki tena, nasema TV yako chukua, ondoka.
We paid for
Nimeshalipa kwa mwanamke atakayeweza kunigea maisha mazuri. Sawa? Atanigea kile ambacho nakitaka. Sasa unazingua. Sasa kama unazingua, hautoweza kwenda mahali yote. Utaondoka na mimi. Si umenielewa? Bebeni mtoto wa kike tuondoke naye. Ameachwa mshikaji ili amchukue huyu mtoto wa kike. Na mama naye kule naye kwa chini ulinzi. Mama kakumbatiwa na bunduki, mama na mapanga na kisu kila mahali. Sasa akaanza kumtest story jamaa. Sasa unajua nini? Nikiwa na umri na mtoto wangu, udadadeki. Yaani akiwa na umri wa mtoto wake. Binti yake akiwa mdogo sana. Oh, binti naye akachumua kisu. Binti kumbe naye anatembea na kisu. Mama kisu, mtoto kisu. Wanajitetea. Woo! Mama anamfundisha mtoto wake siku zote na urembo alikuwa nao lazima ajihadhari awe na silaha kila mahali anapokwenda. Na ndio maana amechomoa kisu.
Went through a lot for this.
Ah, jamaa zako bora wamechelewa sana. Ah, wanawaleta.
What the fuck is taking them?
Mbona unachukua muda mrefu sasa? Nenda kwa cheki.
Oh.
Nenda. Ni kweli umechukua muda mrefu mpaka sasa hawajaja. Sasa hakuna budi ni kuingia ndani kwenda kuwatazama. Ni nini kinachowafanya wasije? Wasije mapema, tatizo nini? Sasa naye mwenyewe anaamua kushuka, wanaingia ndani. Oh, yenyewe muda bwana. Oh, muda. Hamna mtu ambaye ni mzima. What is dead? Alafu mama na mtoto wake wamechimba.
Las cabronas.
Kudada deki ya jamaa wamepigwa kizembe hivi. Mama na mtoto wake wameshakimbia wako mbali. Yaani siamini. Siamini kama umebeba na begi kabisa. Nasema nimemuua ule mtu, na hata mimi mwenyewe nimemuua. Wanastahili kufa washenzi wale kumbe. Mimi nilikuwa najua kwamba mwanangu unaenda sehemu nzuri, kumbe wenyewe wanauza bange, madawa kulevya. Sasa mwanangu tunafanyaje sasa? Najivunia kwanza kuwa na wewe. Umenunulia mtu hapa leo. Asante. Mama tukimbia, wanakuja huko, wanakuja huko. Wanawafuata mpaka huko wakiwa na mabunduki na tochi. Ama sasa mama, sasa tunafanya nini?
I'm not going back.
Mama, mimi kurudi nyumbani haiwezekaniki. Sasa tukafiche, tukajifiche mji unaofuata. Naambia mwanangu, tuondoke wote. Anasema mama, tusiondoke wote, mimi naenda Marekani.
Yeah.
Binti yangu, unataka kukimbilia Marekani tena?
I let you watch too many.
Yaani wewe unaangalia zile movie za Kimarekani unafikiri kwamba kuna maisha mazuri kama yale? Mama, tunataka niende Marekani. Naambia wenzako wote wanakwenda Marekani wanakufa njiani. Mama, acha niende huko. Nadhani kwamba nitakuwa niko huru. Nitachagua chochote kile ninachokihitaji katika maisha yangu. Marekani kuna uhuru sana. Huwezi kuchaguliwa baya. Hali lakini mtoto mtundu wewe. Wewe mtoto mbishi. Yaani wewe mtoto mbishi kama babako. Marekani hakufai. Tukimbilie mji wa jirani, tukaishi kule, tukajifiche. Utaki. Twende kwa mjomba wako, utaki. Sasa kama umechagua upuzi huo, utakuja kujifunza huko ambako naenda. Mimi mwenyewe nimejifunza. Nilijaribu kwenda huko lakini nilishindwa. Ni kubaya. Njiani ni hatari. Naambia mama nakupenda sana, lakini mimi lazima niende. Na mimi mwenyewe nakupenda sana binti yangu. Sasa basi wewe nenda. Nenda binti yangu. Mama akaruhusu binti yake aondoke, lakini akiona majonzi kweli kweli. Atafanya nini? Analia. Binti ilibidi sasa akatize mitaa, aanze kutoka katika nchi yake kuelekea katika nchi nyingine mpaka afike Mexico. Anagonga mlango hapo. Mzee kwanza akachungulia, akamuuliza saa 8 za usiku unakuja kufanya nini? Amekwenda kumgongea mzee wa kanisa, padri. We.
Hotel.
We, hapa si hoteli, hapa ni kanisani. Umevaa vimini alafu unakuja saa 8 za usiku? Vipi?
I need you to help me pray.
Nimekuja tu kukuomba mzee tusali. Nataka unisalie, uniombee. Basi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina.
What are we praying for?
Tunasalia nini?
Forgiveness.
Forgiveness. Anasema forgiveness. Forgiveness yani kama vile ni msamaha.
Salvation.
Basi hamna shida.
Heavenly Father.
Anatafuta salvation, anatafuta ukombozi, anatafuta kuokoka.
I killed him.
Okay. Anasema nimeua leo. Nimeua mtu leo. Father, mikono yangu imeua mtu leo. Niombee. Niombee msamaha.
Murder is...
Forgiveness.
I'm not seeking forgiveness for
I'm not seeking forgiveness for myself at the moment.
And please explain to me.
Hataki kutafuta msamaha wa kwake yeye mwenyewe kwa muda huu, bali anataka aombewe tu kiujumla. Anasema I'm here, niko hapa kuja kukuomba.
my father to forgive himself
My father to forgive himself. Na hata baba mwenyewe ajisamehe mwenyewe.
and say goodbye.
Babake Babake amepoteza maisha kitambo, na anasema amekuja pia hapa kumwambia babake anaondoka.
If you cause any trouble,
You were
Wewe unakuja kuniletea matatizo hapa kanisani.
trust.
Na mimi hamna.
God,
Sikiliza, mimi ni mtu wa Mungu na hili ni kanisa langu.
this is my church.
Greatest sin.
Sawa? Lakini I'm to your greatest sin.
To look away from me. Please.
Tafadhali usizungumze mengi.
Just go.
Wewe nenda. Nenda unapoenda. Sitaki nikuombee. Haya.
Wait.
Hebu subiri.
Going.
Sasa nikuulize, labda unaenda?
To America.
Naenda Marekani.
How long around?
Okay. Sasa akamuuliza, unakwenda Marekani una passport?
Coyote.
Unalipa kila kitu ama unakwenda katika zile njia za uhamiaji haramu?
I agree.
Akasema ni hivyo.
How much money?
Sasa je, una mtu ambaye unamfahamu atakaye kusafirisha atakapokuingiza Marekani? Anasema sina. Una shilingi ngapi? Anasema ana dola 1000 tu. Ana dola 1000 ni sawa na milioni 2.5. Akamwambia sikiliza, hiyo pesa ni ndogo sana, huwezi kufika mahali yote. Sasa acha nikupe kitu ambacho kitakusaidia utavuka vizuri kuelekea ndani ya nchi ya Amerika. Kwa kumuonea huruma sana huyu father anamletea kitu ambacho kitamvusha. Anatoa hicho kitu ndani ya kanisa na anampa hii coins, ambaye hii ina thamani kuliko dhahabu. Sawa eh?
America.
Hii itakusaidia wewe kupita kuelekea nchini Marekani.
She still loves you, you know.
Lakini hata hivyo bado mama anakupenda. Ina maana kumbe huyu ni babake.
After the war, she came to me.
Alisema baada ya vita alinijia. Alikuwa amekuja kwa ajili ya kuomba ukombozi.
She found nothing but sin.
Lakini yeye mwenyewe alishajua dhambi zake ni zipi.
Besides, having a drop for her mother.
Alisema mimi nilikuwa ni mlevi. Nilikuwa ni lying, hypocrite. Alikuwa ni mbinafsi, mchoyo, mshenzi, mzandiki. Na ndio maana hata maisha yake akaamua kuyakabidhi kwa Mungu kwa sababu alifanya madhambi makubwa huyu mzee. Mpaka amekuja kuwa padri baadaye kwa sababu alitenda madhambi makubwa. Hebu subiri kwanza kidogo. Haya, anamkumbatia. Sijajua bado kama ni mtoto wake ama ni ndugu yake, lakini hata hivyo alimwambia mama bado anampenda.
Think about the road ahead.
Sasa alimwambia huko mbele unapokwenda basi angalia kitu kimoja, usiangalie nyuma.
He's leaving soon.
Wewe Mwenyezi Mungu atakusaidia, unaweza ukavuka. Sawa.
You can leave it with
Usiangalie nyuma na wala usije ukatukumbuka ukasema kwamba umeacha watu nyuma.
You're a man.
Wewe pambana, njia ni ndogo sana. Sasa wewe nenda mpaka sehemu ambako akamtajia. Hapo kuna mtu ambaye anavusha watu, yeye ni coyote. Ulizia dragon. Huyo mtu ukimwona, muonyeshe hiyo kitu. Atajua kwamba hiyo kitu imetoka kwa nani.
Show him that coin.
Muonyeshe hiyo coin.
He owes me a favor.
Sawa, yeye atakusaidia kama anavyonisaidiaga mimi. Inaonekana kwamba hiyo coin ilikuwa ni coin ya wanachama maalum. Kwa hiyo hiyo coin ina thamani kubwa sana. Alifika mpaka hapa.
Are you Dragon?
Wewe ni Dragon?
Who are you? What do you want?
Wewe ni nani? Unataka nini?
America.
Anasema naenda Marekani. Una shilingi ngapi mama? Akaonyesha coin. Ni yenyewe. Ambaye basi ana shida kaa huko. Nyinyi ambao mna hela mtutulia hapa. Mnifuate sasa. Huyu bwana ndiye mtu ambaye anaitwa Coyote. Coyote maana yake ni mtu ambaye anasafirisha watu kuelekea nchini Marekani. Anawaingiza kwenye magari sasa ili waanze kuvuka mpaka. No, lakini kwanza akamwambia wewe subiri. Atakuleta zake za kuleta. Kuna mtu anakuja na mchinja. Kuna wengine huko anaibiwa. Hii ndio sehemu ambapo watu wanaibiwa bwana. Huko unaibiwa na bado Marekani hujafika, na hizi ni nchi mbili tatu ama jambazi wamefika. Kazi yao ni kukamata wasichana kama anakuja kutaka kumchukua msichana, jamaa akaingiza gari. Akamwambia ingia ndani bibi. Siwezi kukwambia mara mbili. Wenzako wanaibiwa hapa, wengine wanauawa. Yaani hii ni nchi ambayo kwanza hata hujaingia hata Guatemala, hujaingia hata Mexico. Sijajua ni nchi gani, sijui ni Peru, sijui ni Venezuela. Ni nchi ambazo ni maskini sana.
Help them? The others?
Basi ndio anakimbia sasa kuelekea kaskazini, aanze kuzivuka nchi kama mbili na tatu inakuwa ni Mexico, na hatimaye wataelekea moja kwa moja nchini Marekani. Bado safari ni ndefu sana. Binti pesa alikuwa nayo milioni 2 na kama na 300,000 400,000 hazimtoshi, ni pesa ndogo sana.
Priest from
Sasa akamuuliza, kwanza nikuulize, ile shilingi umetolea wapi? Alisema nimeitolea kwa mchungaji. Akamuuliza ni yule Father Michael? Alitaka kujua kwa sababu ile shilingi ni ya huyo hapa. Ile shilingi ni ya wanachama na huyu bwana alikuwa ni mmoja kati ya huyo mwanachama. Alishangaa kuona pesa yake iko hapa. Akamwambia ni Father Michael. Akamjua huyu Father Michael ni nani, kwa sababu wote walikuwa ni wamoja kipindi hicho.
What are you doing here?
Sasa akamuuliza, umekuja kufanya nini hapa? Sasa mimi naenda Marekani.
Your flight got canceled, so
Unaenda Marekani kama vile unaenda katika harusi au unaenda disco.
No idea what I've been through.
save it.
Oh, sikiliza nikwambie kitu. Kwanza nguo ulizozivaa hizo nguo sio nzuri.
Keys of yours?
Akamuuliza, ile begi la kwako?
If you give me
Anasema ndio la kwangu.
Ningie basi dakika 5 nibadilishe.
5 minutes.
Haya, nakuja dakika 5. Badilisha nguo tuondoke haraka sana.
Rule number one.
Sheria ya kwanza, usibebe zaidi ya kile ulichokibeba.
More than you can carry.
Sawa?
Number two, my questions when I ask.
Sheria namba 2, nikikuuliza swali unatakiwa ujibu, la sivyo sote tutakufa.
You can get us both killed.
Sheria namba 3, uzingatie la kwanza.
One.
Utakiwi ni mtu wa kukatakata kila jambo, uzingatie lile la kwanza na la pili. Sawa? Safari imeanza, wanavuka nchi ya kwanza, wanaelekea katika nchi nyingine, wanavuka mipaka kwa kutumia miguu. Safari ngumu kweli kweli, si mchezo. Dada haijambo kidogo, yuko na uwezo, ni mwepesi, wanaendelea kusonga mbele.
All the way to America.
Haya, walitembea umbali mrefu. Mshikaji kaona hapa kuna mti ambao unatoa maji mengi sana na maji yanafaa kuliwa ama kunywa. Anakata kidogo hapa pap. Baada ya kukata ni kwamba mti huu utatoa maji ya kutosha na atatosha kukata kiu. Anajaribu kuzungumza naye hiki na kile, lakini jamaa mjibu mengi. Dada anataka kujua hawapande treni kuelekea nchi inayofuata, ina maana wanapita kwa miguu. Dada anamwaga maji yote. Mbona unafanya nini? Anaambia tulia, maji ya kwako umeyakunywa, kama umeacha mavirus huko. Ngoja ni akinge ya kwangu. Basi akakinga ya kwake na hatimaye akayapata, akanywa, kakata kiu. Sasa kilichobaki ni kuondoka. Lakini anaambiwa makini sana, kwa sababu haya ni maeneo ya mipaka ambako mara nyingi kuna watu wababe. Kuna wababe, kuna waporaji kama huyo hapo. Kadanganywa, kaangalia nyuma mna mtu, watu kitambo wameshasepa. Hawapo. Dada yule akamtuliza, akamenyamaza. Macho jamaa jipendekeze huko. Hao ndio majizi ambao kila siku nakwambia hizi njia sio salama. Kaji maana hajamuona. Bana, njia sio salama sana hizi. Wameuacha mpaka kwa kule, wao wanavuka katika njia zisizokuwa rasmi. Wanaingia nchi ya pili. Kuna deki, kuna deki. Uliniacha kwa nini?
You fucking crazy?
Kuna deki zako wewe mwandazimu unanipiga nini sasa?
You left me back there.
Ulinitelekeza pale.
You think I owe you anything?
Ah, unafikiri kwamba mimi sijamuona yule jamaa? Hebu kwanza nisuge tu kwanza.
I didn't leave you back there, okay?
Aya, lakini kama ningekuwa sitaki nirudi, nisingerudi wala nisingekuja kukusaidia.
We'll find.
Mimi nilikuwa tu nimekwepa yule jamaa asinione, alafu niangalie na kusaidiaje.
But all you do is run and hide.
Babangu alishanifundisha kuwa na wanaume kama nyinyi ambao hamnaga adabu, ni washenzi washenzi, nyinyi mnakimbia wanawake, wala sio wanaume wazuri nyinyi.
The whole Huh? I made this
Sasa ulitaka tukamate wote pale, maana yule jamaa tayari alishataka kutuibia.
My way.
Sikiliza, lazima mmoja ajifiche, alafu mwingine anakuwa ni kama chambo. Kwa hiyo mimi nilikugeuza kwa chambo ili nifanikiwe kumnasa huyu jamaa. Tuondoke. Safari ngumu hivi ninavyokuambia, na unaposikiliza hii filamu katika TV yako, basi kuna watu wanasafiri kuelekea Marekani ama bara la Ulaya. Sasa hivi unaposikia sauti, kuna watu wako njiani wanaenda kuyatafuta maisha. Kwa hiyo hichi kitu bwana ni kitu cha ukweli kabisa ambacho kinatokea katika bara la Amerika Kusini kuelekea katika nchi ya Marekani ama katika bara la Afrika Kaskazini. Watu wengi sana wanatoka kuelekea katika nchi za Libya, wanavuka mpaka pale wa maji, wanaelekea katika upande wa pili ambapo kuna nchi kama Spain na sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha. Hivi ninavyokuambia kuna mtu yuko njiani anatembea na mguu kama hawa wanavyotembea. Sasa basi, yule jamaa Ensam alianza kukamata marafiki wa yule binti. Anasema sio huyu bwana, peleka huko. Na wanasaidiana na mapolisi. Pesa bwana, pesa inaongea. Usikwambie mtu. Dogo ana pesa chafu. Ameshasema kwamba ni katao. Babake katao na mwenyewe katao. Anasema haiwezekaniki mtoto wa kike kama huyu amekimbia. Na bwana, sikiliza nikwambie kitu. Huyu kashamuona huyu msichana kwenye milima anakatiza mitaa, anaelekea nchi ya Venezuela. She's not alone.
And this is by Coyote.
Hayuko mwenyewe. Mwangalie huyu askari vizuri, anaitwa Mr. Vaquez. Mwangalie vizuri sana. Katika nchi hii yeye ni bwana mipaka. Sasa anahitaji pesa huyu askari, ikiwezekana apewe awazuie katika mipaka. Hawezi kupita hapo.
That's impossible. My father killed him.
Amesikiliza eti mtu ambaye anakimbia na huyu binti eti kwamba bado ni mzima.
Was.
It is impossible. My father was killing him. Ana imani kabisa kwamba babake huyu mtu ambaye anazungumziwa yuko pamoja na huyu binti, babake alishai kumuua. Sasa inawezekana vipi kama bado ni mzima? Haiwezekaniki. Ushaambiwa sasa huyo binti yuko mwenyewe, yuko na huyo jamaa, ni mtu hatari sana. Yaani huyo jamaa ambaye yuko na huyo binti, hii ndio safari zake, na ni mtu mmoja mbadi sana. Yaani anafanyaga tu kazi mwenyewe, jeshi la mtu mmoja. Kumekucha asubuhi, binti anamshwa, safari sasa inaanza. Wanapita katika chaka la ajabu kabisa na wanakanyaga sehemu ambapo hawaachi alama. Na anasema anafanya hivi kimakusudi ili kama kuna mtu yote anajaribu kutufuatilia basi asione alama zetu.
Maybe take a shower.
Anasema hivi, jamani, sisi kuoga. Maki naona kama vile jamani, Kule juu kuna nyumba za watu nini, tulikuwa tunapita chocho huku.
If people can smell fresh soap and perfume from miles around.
Na alimwambia kama ni kuoga huko mbele ndio mama utakuwa uogi kabisa, afu kuna jangwa. Jangwa la hatari sana.
We are the better.
Kwa hiyo ndio hivyo, umeataka mwenyewe, unatakiwa ukomae. Anakata hii miti, anakinga maji, ni miti ambayo ina maji mengi sana.
Hey,
Hey,
I think we may have gone off on the wrong foot.
Anaona kama vile anatembelea viatu ambavyo sivyo. Jamaa anaangalia. Wanatafutwa, wanaangaliwa alama zao. Wamepita huko. Jamaa anaonekana mtaalamu kweli kweli, sio mchezo. Huyu anamkumbuka, alishai kumtesaga yule. Huyu namjua. Bibi tukimbie. Ni mtu mmoja nyoko sana. Anasema jamaa wanakutafuta hayo. Hawa jamaa wanakutafuta. Umeambia nini hawa jamaa? Hao wote wanajua kwamba mimi nimeshakufaga. Hawanitafutagi mimi. Wewe ndio unakutafuta wewe. Wewe ndio unakutafuta. Deal is off. Anasema deal limekufia hapo. Deal limekufia wapi? Hebu acha mambo yako ajabu ajabu. Deal halijafa. Nachukua coin yangu sasa. Nakumbuka kwamba hili ni deni lako kwa father. Kwamba hii coins ni deni. Lazima amsaidie kwa chochote kile, kwa vyovyote vile. Hutaki kuniacha hapa. Naambia lakini labda si mwambie wale, si mwafanya nini? Wanakutafuta wewe.
There are cities
They are cities.
waiting to kill.
Hii miji yote ni ya kwao. Hawa jamaa wana uwezo wa kufanya chochote kile katika mali yote ile. Mimi nakwambia kama umewakorofisha, kama umechukua pesa yao, walipe. Mimi sijachukua pesa yao na wala sijawaibia na wala sijafanya chochote. Hawa watu wanataka mimi waniweke nguvu. Sitaki kuolewa na mtu nisiyemjua. Sasa kama hutaki ni hivyo, lakini mimi nimeshakwambia sasa. Da.
There's no going back.
Hapa sikiliza. Huko ambako tunapokwenda sasa hakuna kurudi nyuma. Hata kama ukichoka unakaribia kufa hapo saa hii, unataka usonge mbele. Leo anamwambia sawa, hamna shida. Kwetu nzito. Kwani mimi naogopa nini? Basi wakawa tayari wamevuka mpaka, wameingia katika mji mmoja hivi. Katika mji mwana kuna mademu wanajiuza kibao, watoto wazuri kabisa, burubur. Wanakatiza kitani. Ah, dada kwa nini anauza? Ngoja nimpe hata pesa. Dada samani, chukua hii. Rudi nyumbani. Oh, asante. Wewe kuna liki una pesa za kupoteza wewe? Una hata shilingi 10 afu unagawa pesa ovyo. Yeye unajua hapendi sana kujiuza eh. Hapendi kujiuza na mpaka leo hajatembea na mwanamke na mwanaume yote. Kwa hiyo anapomuona msichana anajiuza, anaona sio kitu sawa. Basi dada huwa anapewa na madawa kulevya pia kwa ajili ya kuweza kuuza kitani. Huyu jamaa ni mtu ambaye anafanya hizi safari muda mrefu. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa na godown hapa. Katika nchi hii alikuwa na godown, lakini anashangaa godown lake limevunjwa, kufuli ni mbovu. Kuna watu tayari washampiga eh. Na hamna shida, tuingie humu ndani. Hivi ni viwanja vyake vyote hata katika nchi hii. Hivi ni viwanja vyake. Basi akamkaribisha binti katika ile godown, hakuna kwenda kulala guest wala kwenye hoteli, watalala hapa mpaka kesho asubuhi. Jamaa alikuwa na picha ya Bruce Lee hapa, sijui nani yule. Wow! Zote hizi ni biashara zake hapa ndani. Na huyu jamaa ndo karithi sasa. Kwa sababu anajua mshikaji kashakufa. Sasa hivi karithi yeye, bosi yeye. Hi, akafunga mlango. Baada ya kumuona bosi wake karudi. Haamini. Huyu si bosi wangu kweli? Bwana nimesikia amekufa.
Yeah. I stole your shit.
Anasema nimeshakuibia kila kitu chako hapa. Unaangalia nini? Wewe mpuzi nini?
You're not gonna do shit about it.
Huna uwezo wa kunifanya chochote. Wege mtozeni wewe.
That door's locked.
Bahati yako mlango nimeufunga. Ningekuja kukuua. Yaani umesharithi mali zangu. Unajua mimi nimekufa. Eti bahati yako mlango umefungwa. Kavunja. Kitu. Kuja kuleta mambo ajabu ajabu hapa. Hey.
I heard you in there, man.
Unajua nini? Nimejuaga kwamba umekufa mme. Ndio nimerithi. Unarithi mali ya mtu hajafa. Eti nimejuaga umededi. Bwana kuna timu imetumwa waanze kuelekea katika ile godoni lake.
Hey.
Hey, mtoto mzuri. Kwa nini usije hapa? Hey.
Why don't you?
Hey, Mr. Kitambi, kwa nini usije huku sasa? Kitu. Dada akukwepesha. Mamake amemfunza ujue.
What are you waiting for?
Wewe unasubiri nini kwa nini mkamateni? Hao wamekuja huku baada ya kuambiwa wakamtafute yule mshikaji ambaye inasadikika amekufa, kumbe yuko na mtoto wa kike. Sasa wanamtafuta kama ni kweli yupo. Wanakuja katika godoni lake wanakuta na mtoto wa kike wanayemtaka. Woo! Wote wanauawa. Kuta dadeki.
Should we take his gun?
No.
Wanachukua bunduki yake? Anasema hapana.
Finds us with
Haina sababu ya kuchukua hiyo bunduki. Yaani tukikuta na bunduki huko njiani ni jela maisha yote. Kwa hiyo hatakiwi kuchukua bunduki yake, waacha ambao wanajiamini, wanafahamiana na maaskari, sio tutoke bwana.
Fine.
Well, the manager of this place stole my motorcycle, so the plan changes a bit.
Alimwambia mimi ndo manager katika hili eneo. Nimejenga haya makazi kwa ajili ya kutafuta maisha. Sasa tunaondoka na gari ya washikaji waliokuja nayo, tunatimka. Sasa wanaelekea katika mpaka wa nchi ya Guatemala. Wakitoka hapo wanaingia Mexico, basi Mexico wanaingia nchini Marekani.
Where'd you learn that?
I know.
Anamuuliza ulijifunzia wapi?
She grew up.
Maana anakuona ni mkali sana katika masuala ya kupigana. Anasema ni mamangu.
My grandparents.
Mamangu siku zote alikuwa ananiona kwamba mimi ni msichana mzuri sana na alijua nitapata misukosuko katika maisha yangu. Alianza kunifundisha ningali mdogo. Na mamangu mafunzo akayapata kwa babake. Babake alikuwa ni mpigania uhuru wa nchi. Na mama naye alikuja akasomea upiganaji na akawa yupo katika kitengo cha upiganaji uhuru. Kwa hiyo mpaka leo hii mama yuko vizuri na ananifunza nini nifanye katika maisha yangu.
Were both looking.
Kwa hiyo ndo kapata mafunzo kutoka kwa mamake. Maana mama alikuwa ni bonge la mama la mama.
She gave it all up to be with him. Said there were just too many assholes in the world.
Alimuuliza mengi sana kuhusu babake, na babake alikuwa anamwambia ni mpiganaji haki. Alipomtajia jina mshikaji anamfahamu, walishawahi kuwa pamoja enzi hizo.
When I was still a baby.
Yeye akiwa mdogo sana. Mdogo sana huyu jamaa. Na anamfahamu babake.
You saved my life. Hid me from the cartel.
Haya, babako alishakuokoa maisha yangu.
I've been caught in the middle my whole life.
Alishakuokoa maisha yake kutoka katika wale jamaa ambao ni makatao, wauzaji wa madawa ya kulevya.
Their whole lives.
Kwa hiyo yeye ni kama analipa fadhila kwa huyu mtoto wa kike, kwa sababu yeye alisaidiwa. Kwa hiyo si mbaya kama amsaidie mtoto wake na yeye. Kwa hiyo anamsaidia huyu binti, lakini hata hivyo naye pia yupo katika mishe ya kuelekea Marekani, kwa sababu huko hawezi kuishi tena, wanamtafuta.
What's in your
Na kama wameshafahamu bado ni mzima, unajua alikaa kwa muda mrefu katika nchi hiyo wakiwa hawajui kwamba yeye ni mzima, wanajua tu kwamba huyu kafa, lakini kwa sababu sasa wameshaimani kwamba yuko mzima, kuishi kule kwake itakuwa ni shida sana, kwani lazima atimke.
And after
Kwa ndio huyo anajitahidi kuondoka sasa ili asije akakamatwa. Mtaalamu huyo hapa anaelekea katika nchi nyingine kwa ajili ya kutafuta maisha. Binti anamhadisia mengi sana.
Deal?
Anasema basi uwe mpole na ili dili liende sawa. Hawa wanafika katika lile godown, wanachokuja kukutana nacho hawaamini. Kwanza huyu jamaa alichukua ofisi kapigwa. Hey.
How are you motherfuckers?
Naona mmekuja muda mwafaka. Jamaa kanivisha, si unaniona? Umeivishwa. Sasa ngoja sisi tukuweke. Wow!
You two lost?
Vipi, imepotea au? Hatujapotea wazee. Kuna kundi lingine limekuja hapa, anawauliza, mmepotea? Mbona mmekuja katika mitaa wanaume afu hakuna hata?
Hey, tranquilo.
Nampeleka wapi? Na yeye sikiliza. Huyu tunaondoka naye kwa sababu ni mtu wetu, ana mengi ya kuweza kutueleza. Ila sisi kuna mtu mmoja tunamtafuta. Sasa dogo akajitambulisha kwamba yeye ni mtoto wa nani kutoka Brazil, akaonyesha ile chati.
Legit.
Legit. Hamna noma. Ni yeye.
Okay.
Miguel, hebu tulia kwanza.
We'll be on our way.
Sasa tunapita tu hapa. Niambia sawa mnapita, lakini mmeingia kitaa cha wanaume.
Let me kill
Hamwezi mkaingia katika sehemu kama hii alafu sisi tukawacha hivi.
Arthur!
Huyu dogo naye akasema nyewe wapigeni tu wapuzi. Walitaka kuniteka hawa, wanafanya mambo yao ajabu ajabu. Mara dingi anakuja huyo hapa. Kuna ndinga mwenyewe anakuja matata sana. Anaiteremka ni babake. Na babake na bwana mdogo. Huyo hapo ambaye ni Katao. Wamemfahamisha kwamba babangu ni fulani, wameleta ubishi. Sasa baba mwenyewe ndo amekuja.
Yesterday.
Huyu ndo babangu sasa. Si mnakataa kwamba huyu sio babangu? Wakashakuja kitambo sana. Toka kipindi kile umenikimbia na mzigo wangu.
Scared of you.
Wewe nani nakuogopa? Shazeka wewe. Kwanza kapigwa ngumi moja nzito sana.
Then you can keep what you
Kazeka. Kazeka mtu kashapigwa ngumi moja nzito chali. Ameshindwa hata kunyanyuka. Ambaye cha kwanza umeenda kinyume na taratibu zangu.
Listen.
Umechukua pesa yangu, umeshindwa kunipa pesa yangu, na hata sitoshe umeongoza hichi kikosi, unilipi kodi zangu. Hivi unajiona nani wewe? Nakuuliza unajiona nani? Mwenyewe kafia tamkia. Kachukua vijana wake kaondoka. Alafu baba anasema na nyinyi mabinti, ngeni kwenye gari tuondoke. Anamuita mtoto wake binti.
2 weeks tied up in a closet.
Eh bwana, mimi nimemuita babako bwana. Maana nishaona kwamba huko tunakokwenda sipo. Nikaona kwamba hapa baba anahitaji msaada na kama baba asingekuja ingekuwa shida. Anakunywa na mtoto wake.
Not even married yet, and
Mpaka leo hujaoa.
the woman's already.
Lakini nataka nikwambie huyu mwanamke unayemgombania, unayemtafuta, Ameshakudumbukiza kwenye chupa huyo. Anakuchezesha unavyotaka, anavyotaka. Sasa kaulizwa na mwanamke kiasi gani?
That's
Ni mzuri sana. Eti nikuulize.
Two of my
Dogo anasema yes. Mwanamke mzuri sijai kuona baba. Sasa ndiye anayekuchezea hivi.
The dragon might still be alive.
Sasa nimesikia dragon bado ni mzima eti.
So yes,
Anasema haiwezekaniki, mimi dragon nimemuua kipindi kile tukacha maiti yake pale. Unasemaje bado ni mzima?
A dead man walks.
Basi atakuwa ni dead man walks. Ni mtu ambaye amekufa lakini anatembea. Hapa umeshaingia Guatemala.
And
Na huyu hapa anavusha watu kuelekea katika nchi ya Mexico.
I mean, we could just ride the train straight.
Huyu ndio mtu ambaye anatusafirisha, ndio na gari yake. Huyu ndio dereva. Dereva anasaliwa kwanza. Bwana anambia njia ambayo unaipita ni njia ambayo haiko sawa. Lazima uwe makini. Huyu jamaa nani?
Driver.
Huyu ndio driver wetu.
And that stuff?
Na hivi vitu vyake? Naambia yes.
Driver.
Huyu jamaa alikuwa ni mkimbizaji wa magari. Lakini sasa kaacha hiyo kazi, anafanya kazi ya kusafirisha watu. Njia anayopita ni njia hatari. Kila mwaka wanapoteza madereva zaidi ya 400 ama 3000.
That's one of the most dangerous.
Kuanzia watu 300, 500 mpaka 900 mpaka 1000 wanakufa kila mwaka.
That's
Sasa huyu jamaa ana miaka 3 katika hii kazi, hajafa mpaka leo. Ila ameshakutana na misukosuko mikubwa sana. Kazi ya kusafirisha watu kuingia katika nchi ya Mexico, hatimaye katika nchi ya Marekani, sio kazi ya kitoto. Madereva wenye kusafirisha watu si chini ya 900 wanakufa kila mwaka. Na ndio maana huyu jamaa yuko na machata kibao. Lakini huyu jamaa yuko na miaka 3 sasa anafanya hiyo kazi na hataki kuiacha. Ana imani ndio kazi ambayo inaweza kumtajirisha. Basi anaiaga familia yake. Anaiaga familia yake, na mama siku zote mume wake akiondoka huwa anajisikia unyonge sana.
With the Brazilian on your last run.
Ama ndugu yangu, nimesikia wa Brazili umewakorofisha. Na nimesikia kwamba eti wamekuwa. Lakini sasa ndio washatambua wewe ni mzima. Sasa utafanya nini mwanangu?
You planning on settling down? No, it's not like that.
Maana mimi nakimbia bwana. Nitakuja kupambana nao siku nyingine. Naenda najipanga, nikirudi hawa wote na hasira nao nitawaangamiza. Haya sasa wanaelekea mtaani, wanapita kuelekea mipakani sasa katika nchi. Yule askari ambaye nimekuambia muangalie ndio huyo hapa. Anawaita. Njooni, njooni, njooni tu. Gari zimeshafungwa hapo, huwezi kupita mzee. Wameshalipwa pesa na tayari wameshawanasa. Wanatoa rushwa. Jamaa anaweka huko. Anataka ruhusu apite, lakini ni muongo. Anafungua mlango. Ile anafungua mlango, amesikia harufu mbaya sana. Amesikia harufu mbaya mno. Mara kuna gari inakuja, mchumba huyo hapo. Oh, dereva kule anapigwa sasa. Mshikaji ilibidi arudi gari nyuma. Matamu hapo. Ngoja nikuachie kwanza ushuhudie mchezo huu hapo. Bwana wewe.
Hold on.
Bwana, huyu jamani mwenda wazimu sio mchezo. Nakumbuka ilikuwa ni suka kuendesha magari ya kasi. Iko vizuri sana. Wana kila la heri. Wana na ndinga nyingine. Yaani ukimgea pesa huyo, ana gari kama zote. Kumnasa inakuwa ni shughuli. Ile kaitelekeza pale, alafu anachukua nyingine faster. Anatimka, ukikutana naye si rahisi kumjua. Maana kuna treni inaondoka hapa. Hakuna budi kuidandia hii treni ili safari ifike katika nchi ya Mexico. Woohoo! Bwana, hii ndio safari kafiri, sio mchezo. Hey, vipi? Mbona tumesimama? Wale kule kwenye gari kule, gari moshi. Wameondoka na treni.
What makes you think you'll catch him?
Anasema si mbaya, tutaonana kwenye kituo kinachofuata. Hawezi kutuacha. Nimeingia katika huo gomvi, mimi ni babako, niamini. Hatoki mtu hapo. Sasa pindi alipoingia katika treni, kuna mbabe mmoja alikuwa anatesa watu. Walikuwa wanambaka maskini ya Mungu huyu mama, walikuwa wanataka kuibia. Ni wezi katika nchi. Yaani unakutana na mambo kibao. Mshikaji ndio kazi yake, anajua jinsi gani ya kupambana na wapuzi kama hao. Kampunguza kidogo, toka hapa. Wawili wote wameondoka, maskini ya Mungu mama. Anaambia usiwaonee huruma watu, tumejitetea sisi wenyewe, ingetupora mpaka na sisi.
Remember our deal?
Remember our deal. Kumbuka dili letu. Usibebe mzigo ambao haukuhusu. Yaani usiongezee mzigo uliobeba. Kwa watu waache, achana nao hao. Tumejitetea sisi wenyewe kwa sababu wangetugeuka hata na sisi. Na haya ndio mateso na magumu wanayokutana nayo watu ambao wanafanya safari kuingia katika nchi ya Marekani.
File was built on information pieced together from ghosts.
Bwana, faili tayari tumeshatengeneza kila kitu, tumeshaweza kupeleka taifa zima hilo la nchi ya nani Mexico, na kabla hajavuka mipaka sisi tutaweza kufanikiwa kuwa nasi. Kwa hiyo nyinyi msio na wasiwasi, mambo yote tumeshafanya bure bure. Wapo hotelini kwanza wamepumzika, wanasikilizia wanaowatafuta mambo yanaendaje.
Why her?
Lakini kwa nini amekuwa yeye mtoto wangu na kati ya wanawake wako wengi? Kwa nini unamng'ang'ania yeye tu?
I don't expect you to understand.
Nafikiri baba hautoelewa.
You think I don't know how to think like an idiot?
Hivi unafikiri kwamba mimi siwezi kuelewa vitu kama wewe unavyoamini? Mimi nimezaliwa kabla yako. Unaona mimi ni mpuzi? Sikiza nikwambie kitu wewe. Anayejua maisha.
I have a lot to learn.
Una mengi ya kujifunza mwanangu.
Idiotic to want to.
Huo upuzi wako kwa kumng'ang'ania mwanamke mmoja tu katika maisha. Anasema she's a prize.
What kind?
One of kind. Yule mwanamke ana kila kitu, sifa zote.
You said a man shouldn't settle.
Siku zote baba ulishasema tafuta mwanamke mwenye uwezo, mwenye sura nzuri, mwenye adabu. Ni kweli, lakini wako wengi.
We're all with us.
Tunaishi katika maisha ambayo sio. Tunaishi katika dunia ambayo haiko sawa.
Have
Nimekwambia hayo ni mambo ambayo ya kibinadamu jinsi yalivyo, sawa? Lakini kwa sababu sasa hivi tunaishi katika maisha magumu hivi, dunia ambayo iko rafu. Chukua mwanamke mzuri, mtumie, unamgea pesa yake, anasepa. Ndio hivyo.
That's when they come for your head.
Sasa unaweka akilini kwamba mwanamke ndio namtaka katika maisha yangu, kila kitu inakuwa hivi.
Right.
Muda mwingine ni kwamba ukiwa na pesa upate chochote unachokihitaji.
That's exactly why.
That's exactly why.
He's
Na ndio sababu unahangaika hapa sasa hivi.
taking the peasants north.
Anasema atazungumza na akina Coyote. Coyote ni watu ambao wanasafirisha watu kupitia mipaka.
Was
Atazungumza na hao, watampatia huyu msichana.
his name along with words like brave.
Sasa mwisho wa siku huyu mtoto wa kike ataonekana kwamba ana akili kuliko sisi. Ametukimbia. Ataonekana sisi tumemshindwa. Unataka kunitia aibu mtoto wangu.
Sending a message back to
Setting a message back to me. Sending a message.
him and that he wasn't afraid of the cartel.
Unajua muda mwingine mwanangu unafanya vitu unishirikishe. Hilo ndo tatizo sasa.
I killed all those men whispering in the
Unajua mimi nimeua watu wengi sana kwa uzushi tu na umbea ambao wao wanaosema.
kill a dragon.
Mwanangu, mambo mengine yanatakiwa ya usiwaze.
Do you?
Sasa wako Guadalajara, huku ni Mexico, bado wana mpaka mmoja tu kuingia katika nchi ya Marekani. Wako Guadalajara. Oya, unalipa keshi au unalipa demo? Cash. Ah, kwenda zako, mimi namtaka mchumba, unakuja kuniambia nini? Ah, dereva taxi anataka amle huyu kwanza kidogo ili awape usafiri. Sasa nauliza una keshi au unanipa mchumba we? Cash. Oya, ingia kwenye gari. Huyu jamaa ameamua kuuza mke wake huko nyuma. Wameshuka wote hapa. Anasema mna shida, atampa mke, atamtumia.
The only money I have.